Mimi niseme tu kwamba swala lenu ni zuri sana. Niwapongeze hata wale mafashionist wale wakina Ana Collection wanafanya vizuri. Baada ya kusema hayo tuzungumze ya mwisho. Na ya mwisho kwa siku hii ya leo tumsikilize waziri ambaye mheshimiwa wewe umefanya kazi katika vipindi vyote viwili, akiwepo mama yetu ambaye aliheshimiwa na alithaminiwa na kuaminiwa na kuwepo makamu wa rais, lakini pia sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamzungumzia Daktari John Pombe Magufuli ambaye ulifanya vizuri katika kipindi chake na kipindi hiki vile vile. Naomba tumsikilize, kama angekuwepo ingekuwaje? Wafanyabiashara oe!
Naomba kuchukua fursa hii kuweza kuwapongeza wafanyabiashara mbalimbali kwa kuweza kuandaa tukio zuri kweli kweli. Na mimi niseme,
Waziri Jafo huyu ni waziri ambaye nimemwamini katika kipindi changu chote, na hata alivyokuja Mama Samia naye vile vile amemwamini kweli kweli. Jafo oe!
Lakini niseme vile vile leo upo hapa kwa ajili ya tuzo, si ndio? Nilimwambia Majaliwa, Kassim Majaliwa aweze kufika hapa, lakini nikasema
Kwa sababu Jafo yupo hakuna la kuharibika, mambo yatakwenda vizuri kweli kweli. Kwa hiyo niseme tu wafanyabiashara mbalimbali, nimeona, nimemsikia yule mfanyabiashara Rampad, nimewaona hata wale usiri wanafanya kazi vizuri. Hawa sio zawadi tu, uangalie hata jinsi gani ya kuweza kuwakadiria katika masuala ya kodi. Yule mwenyekiti wa taifa yuko wapi? Hebu mpe mic, mpe mic tumalizie. Mwenyekiti wa taifa si ndio?
We ni nani tena? Unakuja kutoa? Na kushukuru sana. Unachangia pato la taifa, si ndio?
Taifa we! Lakini niwashukuru sana. Jafo najua upo, lakini yupo yule katibu wa taifa anayesimamia masuala ya Kariakoo, yuko wapi?
Hebu simama bwana. Simama, mpe microphone.
MC Ruvanda yuko wapi?
Hebu njoo huko.
Sijakwambia unipe hela, nataka ujibu maswali nitakayokuuliza. Wewe ni mwenyekiti. Hebu njoo huku, panda huku. Mwenyekiti oe! Mpe mic, mic iko wapi?
Hebu fanya haraka bwana. Nataka nimsikie Jafo naye akizungumza na wafanyabiashara hapa. Na nataka mazuri yatokee hapa hapa.
Wewe ndio mwenyekiti, si ndio?
Naam.
Wewe ndio mwenyekiti, si ndio?
Mwenyekiti wa Kariakoo.
Mwenyekiti wa Kariakoo. Katika kipindi kwanza, kabla ya yote naomba nikupe pole. Najua mmepoteza watu wengi sana Kariakoo. Jafo naongopa. Lakini vile vile nataka nijue
kuna changamoto gani ambazo ziko pale. Najua waziri atazungumza ili niweze kusema kwamba hapa anapozungumza Jafo aondoke na jibu kamili kweli kweli.
Hebu zungumza bwana.
Asante sana. Ziko nyingi, lakini kwa sasa tuna moja kubwa, moja tu ambayo tunashirikiana vizuri na Mheshimiwa Jafo katika kumwezesha Mtanzania kumiliki uchumi katika nchi yake.
Huo uchumi unamilikiwa vipi?
Ni kuhakikisha tunamlinda, tunaweka sheria na sera ya kumlinda katika aina ya biashara ambazo tutapaswa kufanya wazawa na wageni, basi waangalie yale miradi makubwa makubwa. Na hivi ninavyozungumza na wewe, tarehe 6 mwezi huu tutakuwa na Mheshimiwa Jafo pale sokoni Kariakoo. Nichukue nafasi pia kukualika vile vile ukaiona Kariakoo yetu.
Jafo, nimealikwa tarehe 6. Naomba unikumbushe kwa sababu ratiba zangu ziko very complicated. Anasema ukweli ndugu zangu. Mwenyekiti oe!
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Kama umezungumza wewe, nina imani kabisa hata kodi zenu
mtaangalia jinsi ya kuweza kuwakadiria hawa wafanyabiashara wadogo, si ndio? Sio mna
Unasemaje?
Hawa ndio tunataka tuwawezeshe watoke kwenye udogo kuja kuwa wakubwa.
Hebu mpigieni makofi mwenyekiti. Mwenyekiti oe.
Sasa baada ya kuzungumza hayo, niwashukuru sana ndugu zangu. Najua mpo hapa kwa ajili ya zawadi, lakini angalieni jinsi ya kuminimize cost hasa katika masuala ya kodi. Hili ni jambo zema kweli kweli.
Huyu tena ni nani? Nimesema jamani, msinitunze na watetea tu hapa. Mimi ni mtu, mimi ni kiongozi wa wanyonge, lakini sikatai hela. Hela oe. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu na nimshukuru kijana wangu Zakayo kwa kuweza kulifikiria na kuweza kuliweka sawa hili jambo. Ndugu zangu wa Tanzania, haya mambo ni mazuri sana na tuendeleze amani. Najua Kariakoo mnachangia sana kodi na nyinyi tunawategemea
sana. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ndugu zangu. Endeleeni kufanza kazi vizuri.
Serema serema. Serema serema. Jafu serema. Wafanyabiashara oe! Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu, mkawe na sherehe njema na nzuri ya kuvutia.
Wewe nani? Hebu njoo chukua mic yako basi. Umependeza vizuri sana. Hii suti ni ya wapi?
Ya hapa hapa Tanzania, wajasiriamali wa Tanzania.
Una uhakika?
Hey.
Yule mfanyakazi wangu achunguze, na kama nikigundua sio kweli. Haya, asante bwana.
Asante sana. Mpigeni makofi jamani JK Comedian. Ni moja ya vipaji ambavyo viko tunajivunia nchini Tanzania. Hivi hivi unashangaa umetoa hela bila kupenda. Asante sana. Muongezee tena makofi jamani JK.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Naomba sasa tuweze kumkaribisha.